Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana katika Biblia Times. Tunamshukuru Mungu ni neema zake na baraka zake, lakini pia namshukuru Mungu kwa niaba ya wewe ambaye u mzima wakati huu na pengine ni mgonjwa, lakini namuomba Roho Mtakatifu akaguse maisha yako. Basi kwa kibali cha Roho Mtakatifu tunaomba akatuongoze katika somo hili la leo. Na leo tunaenda kusoma njia ambazo hazipungui 10. Njia ambazo hazipungui 10 ambazo Roho Mtakatifu anazitumia katika kusema na watu au kusema na kanisa. Roho Mtakatifu anavyotaka kuzungumza na wewe au Mungu anavyotaka kuzungumza na wewe, kuna njia ambazo anazitumia kuzungumza. Njia ya kwanza kabisa ambayo tayari tumeshaizungumzia mara nyingi ni ndoto. Unaweza ukasoma Yoeli 2:28 ambayo inasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wetu na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto. Kwa hiyo kuota ndoto hiyo ni moja ya sehemu ya ahadi ya Mwenyezi Mungu, na ndoto ni njia ambayo Mwenyezi Mungu anazungumza na sisi. Ukisoma Ayubu 33:14 hadi 15, 14 hadi 15 inasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito wajiliapo watu, katika usingizi kitandani. Kumbe Mwenyezi Mungu huwa ananena sio mara moja, sio mara mbili, kwa njia ya ndoto. Amina. Kwa ndoto ni njia ambayo Roho Mtakatifu anaitumia kuzungumza na sisi au kanisa. Njia ya pili ni maono. Sasa katika maono, maono yana tofauti na ndoto kidogo. Ndoto lazima uwe umelala. Amina. Ndoto lazima uwe umelala usingizi, alafu nafsi yako sasa inaanza kusearch hivyo vitu, roho inaanza kutrack katika ulimwengu wa roho ni vitu gani ambavyo pengine vinakuja, na hiyo inakuwa ni lugha kati ya roho yako na Mungu, au Roho Mtakatifu anazungumza na wewe. Lakini maono yanaweza ikawa kabisa ni mchana, jua jeupe kabisa, yanaweza yakaja kama picha. Kwa mfano Danieli 10:7, ukisoma Danieli 10:7 inasema, nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya, lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha. Maana yake hii waziwazi ilikuwa mchana, na unaona aliona yeye. Maana yake ni kwamba ililetwa kama picha, ndio maana anasema aliona yeye peke yake, wao wengine lilikuja kama tetemeko wakawa wamekimbia, kwa maana ya kwamba ilikuja kama video. Kwa mara nyingi maono inakuja kama picha au video. Amina. Hiyo ni njia ambayo Roho Mtakatifu anaweza akawa anazungumza na wewe kuhusiana na jambo lolote lile. Na the more unakuwa kiroho, unakuwa karibu na Mungu, the more hizi njia zinafunguka zaidi. Amina. Namba 3 ni kupitia sauti, na hii ni sauti kama ya binadamu. Yaani unaisikia sauti ambayo inasikika, sio sauti ya ndani, sauti ambayo inasikika kabisa. Naomba tusome Kutoka ile 3 mstari wa 4 ambayo inahusiana na Musa, ambayo inasema, Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Kwa Musa aliitwa kwa sauti ambayo ilikuwa ikisikika, ndio maana akajibu mimi hapa. So alisikia sauti. Kwa kuna wakati Mungu anaweza akazungumza na wewe kupitia sauti ambayo inasikika. Unaweza ukasoma pia Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 10. Amina. Namuona Samueli aliitwa kama mara 3 kwa sauti inayosikika. Namba 4. Namba 4 ni kupitia amani ya Kristo. Amani ya Kristo inaweza kawa njia pengine ndo unaisikia mara ya kwanza, lakini amani ya Kristo maana yake nini? Kuna wakati unaweza pengine ukuwa umetoka kwenye maombi na ulikuwa unahisi kama kuna changamoto fulani, alafu umeomba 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 sali moja, la pili, la tatu, alafu baadaye unaona kama kuna amani ndani yako inakuja. Hiyo moja kwa moja inaonyesha Roho Mtakatifu anazungumza na wewe. Hiyo changamoto ambayo ilikuwepo ameshaisolve Mungu wetu mwenye nguvu. Ndio maana anakuwekea, inakuja amani ndani yako. Kwa hiyo amani ya Kristo ambayo ni amani ipitayo amani ya akili ambayo wewe unaweza ukaifikiria kibinadamu, inakuwa ndani yako, na hiyo ina confirm kwamba tayari Shida ambayo ilikuwepo imemalizika. Ukisoma ile Wakolosai 3 mstari wa 15 inasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Amina. Kwa amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Kwa amani ya Kristo ndani yako ambayo inatoka ndani ya moyo, hiyo ndio itakwambia kwamba sasa hivi everything is okay. So unaweza ukasoma Zaburi 34:14, wa Filipi 4:7. Unaweza ukasoma pia waraka wa kwanza wa Petro sura kwa watu wote sura ya 3 mstari wa 10 hadi wa 11. Amina. So tumesoma njia nne. Njia ya tano ni kupitia mawazo yako. Na hapa ndio maana moja kitu ambacho natakiwa kuwa makini sana, ili sasa mawazo yako uweze kuyachuja mawazo ambayo yanatoka kwa Roho Mtakatifu na mawazo yako wewe kutokana na mambo unayoyafanya. Unapaswa kuwa makini sana na kile ambacho unakisikia, sawa? Lakini pia unapaswa kuwa makini sana na kile ambacho unakiangalia, na unapaswa kuwa makini sana na kile ambacho unakizungumza. Ukiwa mtu ambaye muda wote unaangalia vitu ambavyo ni picha za uchi, unaangalia makalio, unaangalia vitu ambavyo ni interactions out ya mambo ya kitakatifu, moja kwa moja kutakuwa na noise nyingi, kelele nyingi, kiasi kwamba utashindwa kuchuja mawazo yako. Yaani Roho Mtakatifu atakuwa anazungumza lakini unashindwa kumsikia kwa sababu tayari ndani yako kuna kelele nyingi sana. Amina. Kuna kelele nyingi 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 mno. Sasa you have to be very careful katika hilo. Amina. Sawa? Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Unaweza ukasoma Wakorinto wa pili ile sura ya 10 3 hadi 5, inaweza kukusaidia kwa sababu nikisoma mfano kuanzia mstari wa 5 nasema, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Sasa unafanya vipi sasa? Kwamba unaangusha vipi mawazo ya kila kitu? Kwa kuwa makini na kile unachokisikia. Sikiliza neno la Mungu, mahubiri, kile unachokiona. Kuwa mtu ambaye mara nyingi ni mtu ambaye unasali, mara nyingi unazungumza mambo ya Kristo. Usiwe mtu ambaye muda mwingi ni umbea, ni vitu kama hivyo. Hiyo ndo njia ya kuangusha mawazo ya adui. Amina. Ukiwa karibu na Kristo, Roho Mtakatifu atakuongoza katika njia ambayo ni sahihi zaidi. Na hiyo ilikuwa ni namba 5. Amina. Namba 6 sasa tunaingia ambazo kidogo ni complex. Namba 6. Naomba tuende namba 6 tuweze kuelewana. Namba 6 ni kwa njia ya viumbe, ni kwa njia ya viumbe, kwa njia ya viumbe. Hii nitaitoa mfano kidogo. Wale ambao wamewahi kuishi labda pengine na kuku nyumbani kwao au mbwa, utagundua kwamba kuna nyakati unaweza ukashangaa kuku anapiga kelele au mbwa anabweka, alafu natoka nje hauoni kitu chochote. Kama ni mtu wa kiroho na unasoma Biblia, kuna uwezekano mkubwa Roho Mtakatifu akazungumza na wewe baada ya kuwa umemuuliza kwamba shida ni hii na hii. Mara nyingi linaweza likawa jambo pia la kiroho, japo kuna wakati inaweza lisiwe la kiroho. Lakini unavoliangalia wewe mtu wa rohoni, lazima sasa uzungumze na Roho Mtakatifu ambaye atakufundisha. Ukisoma Biblia yako vizuri, ile sura Hesabu sura ya 22, najaribu video kidogo kuifanya iwe fupi, siwe ndefu sana. Ukisoma Hesabu sura ya 22, sawa? Anzia tu mstari wa 22 nenda mpaka 35. Ni story ndefu kidogo. Tunamuona jamaa mmoja ambaye alikuwa nabii anaitwa Balaam. Okay, Balaam yeye huyu bwana alikuwa na safari yake. Ukisoma Biblia, ukisoma hiyo 22, unaona alikuwa anatumia usafiri wa punda. Sasa akiwa njiani, malaika wa Mungu akatumwa na ilikuwa kama anamzuia. Sasa huyu Balaam hakumuona yule malaika, lakini punda alikuwa amemuona. Kwa hiyo punda alikuwa anajaribu kutoenda njia ambayo Balaam alikuwa anataka aende. Amina. Kwa hiyo yule mnyama, yule kiumbe ambaye ni punda Alikuwa sasa anazungumza na Balaam kwamba like hii njia unayoenda kuna hatari, kwa sababu malaika wa Mungu alikuwa anasimama mbele yake na upanga. Sasa alikuwa yule punda akiona anaogopa. Kasome Hesabu 22 22 hadi 35. Kwa kuna wakati Mungu anaweza akazungumza na viumbe kama hapo naona punda, ili pengine kutusaidia sisi katika changamoto ambazo tunapitia. Amina. So tumesoma namba 1, tumekuja namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, namba 6, tunaenda namba 7. Kuna wakati mwingine ni kupitia watu wenye mamlaka. Amina, kupitia watu wenye mamlaka. Na kuna wakati Mwenyezi Mungu anaweza kazungumza kupitia mimi, kupitia mtu yoyote ambaye ni mtumishi wake kuhusiana na maisha yako. Kwa sababu Mungu kuzungumza na wewe kuna uhalali fulani unahitajika. Japo katika ndoto watu wengi anazungumza nao, haijalishi ni mzambe, haijalishi ni mtu gani, atazungumza na wewe. Lakini changamoto watu hawajali, kama ambavyo tumesoma kwenye Ayubu. Kwa hiyo anaweza akatumiwa mtumishi kuzungumza kuhusiana na Roho Mtakatifu, anaweza akamuonyesha kitu, pengine akapangiwa ajali. Kwa hiyo akaprofesai akasema kwamba kuna ajali ambayo imepangwa na huyo mtu yuko hapa. Kama kuna roho ya mauti ndani yake, moja kwa moja unaona ameanguka. Maana ile ilikuwa ni lugha yako wewe kupitia mtumishi wa Mungu, na Mungu amekusaidia. Amina. Kwa hiyo hiyo ni njia nyingine ambayo huwa anaitumia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumesoma njia ambazo hazipungui 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Twende namba 8, kwa njia ya picha. Kwa njia ya picha. Sasa hii kidogo haipo kama maono, sio maono. Amina, kuna tofauti kidogo na maono, kwa sababu maono mara nyingi unaweza kuwa umekaa ikaja picha au video, sawa? Lakini hii kwa njia ya picha maana yake kunakuwa na special picha ambayo tayari umeifahamu. Ndio maana ni vyema ukawa na maarifa, kwa sababu Mungu anazungumza na wewe kutegemea na maarifa ulionayo, sawa? Kwa mfano kama wewe ni Mkatoliki, sawa? Kama wewe ni Mkatoliki, pengine upo kwenye maombi ukaletewa picha ya huruma ya Mungu. Amina. Manake pengine kuna haja ya wewe kwenda kusali rozari ya huruma ya Mungu, ama kwenda mbele za Mungu ukaombe toba. Au pengine kama ulikuwa kwenye toba, maana yake unajaribu kuonyesha kwamba sawa, ulikuwa kwenye toba, hebu sasa nenda pia ukamalizie nini? Rozari ya huruma ya Mungu. Kwa hiyo the more unakuwa na picha fulani, sanaa takatifu tunaita. Sanaa takatifu pia zinazungumza lugha mbalimbali. Amina. Hiyo ilikuwa ni namba 8. Namba 9 ni kupitia rangi. Tumsifu Yesu Kristo. Na kupitia rangi lazima ufahamu pia rangi zina maana. Nitaandaa somo kwa ajili ya rangi. Rangi zina maana, zina maana. Maanake tunaziita rangi za Roho Mtakatifu. Kwa mfano rangi nyekundu inawakilisha wokovu au damu azizi ya Yesu Kristo. Zambarau inawakilisha toba. Njano inawakilisha furaha ya Roho Mtakatifu na rangi zingine ambazo tutakuja tuzungumzie. Kwa hiyo ni namba 9. Namba 10, Roho Mtakatifu anaweza akazungumza kupitia kanisa au kupitia neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kupitia neno la Mungu. Kasome ile Zaburi ya 119 mstari wa 11, lakini pia Yeremia 1:12, Isaya 55 sura mstari wa 11. Na njia nyingine ambayo Roho Mtakatifu anaweza akaitumia ni kuongezee tu, ni kushuhudia pamoja na roho zetu. Amina. Kuna msukumo fulani wa ndani kabisa ambao unakusukuma wewe kufanya au kuacha kufanya kitu fulani. Amina. Kuna kitu mimi kimenitokea this evening. Kuna wakati Roho Mtakatifu anazungumza na sisi, unaweza ukawa that time uelewi ni nini, lakini ukikaa na Roho Mtakatifu vizuri atazungumza na wewe, na ndio maana anaweza akazungumza na wewe kwa njia ile tuliyosema amani ya Kristo. Unaweza ukawa ulikuwa na wasiwasi sana, hujafahamu ni nini, unaenda mbele zake, unaomba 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 unaomba, afu baadaye unaona hicho kitu kimetoka. Maana yake Roho Mtakatifu anazungumza na wewe kupitia amani ya Kristo. Lakini imetokea wapi? Imeanzia kwenye msukumo ule wa ndani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa anakuambia kwamba kuna jambo fulani au hili jambo ambalo unaendelea kulifanya liache. Sawa, alafu kwenye kukupa majibu anatumia amani ya Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi namshukuru Mungu kwa maana tumeweza kufika mwisho wa somo letu hili la leo. I hope umeelewa. Na hizo ni njia ambazo hazipungui 10 ambazo Roho Mtakatifu huzitumia kuzungumza na sisi.